Ya kisiasa na kiuchumi ulioikuta wakati unapewa jukumu la kuongoza taifa letu. Watanzania ni mashahidi kwamba tulivuka kutoka katika ugonjwa mpya kabisa wa COVID bila kuathirika sana kiuchumi ukilinganisha na nchi nyingine. Na Watanzania ni mashuhuda kwamba uliwavusha kutokana na tukio lisilo la kawaida ambalo halijawahi kutokea katika nchi yetu na hata katika ukanda wa Afrika Mashariki, kumpoteza kiongozi kipenzi cha wananchi baada ya kupewa kura nyingi wakati wa uchaguzi. Hao wanaoshuhudia, na nimewasikia wengi akiwemo Mzee Kikwete, walikuwa nje kama watazamaji. Mimi nilikuwa katikati ya vikao vinavyoshughulikia jambo hilo. Kwa hiyo niwape ushuhuda bila unafiki wowote, na mnanijua kwa msimamo wangu, sipendi uongo wala kujipendekeza. Hali hiyo ilikuwa ngumu sana. Kwanza COVID, kabla ya rais kufariki, COVID iliingia. Na kama mnavyojua, serikali inaongozwa na Chama cha Mapinduzi, na kikatiba kamati kuu ndio kikao kwa niaba ya vikao vingine cha kuendesha shughuli za kisiasa za nchi kwa niaba ya vikao vingine. Kwa hiyo mimi niliyekuwa katibu mkuu wa vikao na sekretarieti nzima, na wengine nawasikia wanazungumza waliokuwa wajumbe kwenye sekretarieti hiyo, na wahakikishia tulipoteza kiongozi jasiri aliyetuongoza namna ya kukabiliana na ugonjwa huo, na hata baada ya kufa ule mpango na mkakati wake ndio ulioutuvusha, na Mama Samia ndiye aliyepokea kijiti cha mkakati huo. Sasa mimi sipendi kujibizana na watu nisioonana nao uso kwa uso. Maana ladha ya mjadala ni kujadiliana uso kwa uso. Msiwe na mashaka Watanzania wenzangu, huyu kiongozi wetu ana utulivu wa aina yake, ana ujasiri na umakini wa aina yake, kwa sababu hali hiyo ilihitaji utulivu, ilihitaji umakini, ilihitaji ujasiri, na ninakubaliana na Kishoa, sifa hiyo pekee inatosha kumwongezea nafasi atuongoze. Lakini nikakutana na mtihani mwingine, nikatoka kwenye vikao vya chama nikawa ni kiongozi katibu wa vikao vya baraza la mawaziri kama katibu mkuu kiongozi. Shughuli za kuendesha nchi na chama zinaendeshwa kwa vikao. Nikiwa katibu mkuu wa chama nilishiriki katika vikao hivyo vya kusaidia kupambana na hali ya COVID. Nikiwa katibu mkuu kiongozi nilishiriki kama katibu wa baraza la mawaziri kufanya maamuzi na kupitisha mikakati ya kutuvusha baada ya msiba. Nawapa ushuhuda wa pili. Kiongozi wetu huyu alionyesha umakini, utulivu na ujasiri mpaka tukavuka. Maeneo mengine mengi, matukio hayo mawili yakitokea, na hasa katika nchi zetu ambazo bado zinajijenga, huacha maafa makubwa. Mataifa husambaratika. Leo taifa letu sio tu lina amani, lakini ni taifa moja. Na mimi ni mtafiti pia, nadhani msingi wa sifa hizo umetokana na uwezo wa Chama cha Mapinduzi kuwaandaa viongozi. Na kwa hiyo sio sifa zake peke yake, ni sifa za chama chake kilichomuibua, kilichomlea Na kumpa misimamo na yeye akaisimamia. Kwa hiyo huyu sio mgombea bora wa urais, ni mgombea bora wa urais wa chama bora. Nimekuomba unipe muda kwa sababu pia nimekaa nje ya majukwaa kwa miaka 4. Kwa hiyo nimeibukia jukwaani na nguvu nyingi. Jambo la pili la kifalsafa na kiitikadi kwa sera za CCM ni swala la usawa wa binadamu. Na usawa wa binadamu, ndugu yangu, haumaanishi kwamba binadamu wote tutengeneze usawa tuwe na kimo kimoja. Hapana. Haimaanishi kuwa na rangi moja wala jinsia moja. Hapana. Haimaanishi mapato yanayofanana. Hapana. Usawa wa binadamu kwa mujibu wa itikadi na falsafa ya CCM ni kuheshimu utu wa kila binadamu, awe mrefu au mfupi kama mbilikimo. Katika swala la heshima ya utu wake, yeye ni sawa, hao wote ni sawa. Na ndiyo maana ukisikiliza hiyo habari ya shule, maji, afya, CCM haiwezi kufanya tofauti kwa sababu itikadi yake na falsafa yake ya usawa wa binadamu inaisukuma kuhakikisha kwamba inatoa huduma kwa watu wote ili utu wao usidhalilike. Tajiri na maskini wakikosa maji, wote wanadhalilika. Mtoto wa maskini na wa tajiri akikosa elimu, watoto hao katika maisha yao watadhalilika. Watoto wa tajiri na maskini wakikosa huduma bora ya afya watadhalilika. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kinajenga shule, zahanati, vituo vya afya, kutoa maji, mawasiliano na maeneo mengine ili kulinda heshima ya utu wa watu wote. Na kuna hili lingine halisemwi sana. Kwa muda mrefu katika historia ya siasa duniani kote, nafasi ya mwanamke imekuwa nafasi ya pili, kana kwamba utu wake ni nusu. Nampongeza sana Harmonize kwa wimbo wake wa mwanamke ni mtu na nusu. Duniani kote ajenda ya kuleta usawa kwa wanaume na wanawake imekuwa mfupa mzito sana. Lakini CCM kwa sababu ya msimamo wetu wa kifalsafa na kiitikadi, usawa wa wanaume na wanawake si swala la hiari, ni swala la lazima. Lakini katika uongozi wako, na hapa nazungumza kitakwimu, yani hapa narudi darasani na acha siasa kando. Tukueni muda wa kutosha kuangalia kipindi alichoingia kama mkuu wa nchi na mwenyekiti wa chama. Kitakwimu, angalia maamuzi, sera, miradi na namna utekelezaji wake ulivyoinua hali za akina mama. Asante sana. Nilikuwa nazungumza na mwenyekiti wetu wa mkoa hapa, nikasema si kawaida kwa tulikotoka, pamoja na juhudi hizo za kifalsafa na kiitikadi, kufanikiwa kuwa katika mkoa una mwenyekiti wa chama mwanamke.
A truck doesn't just carry cargo, it carries